Je, umeshawahi kujikuta katikati ya mwezi, yani mwezi unakaribia kuisha, lakini hauna uhakika pesa zako zimekwenda wapi? Wakati ule ule, mtoto anataka kwenda shule, kodi ya nyumba imeisha, chakula nyumbani hakuna, afu hapo mwezi unakaribia kuisha na haujui pesa zako zimekwenda wapi. Habari njema ni kwamba leo ninakwenda kukuletea njia tano rahisi za kukusaidia kupanga bajeti ya familia na ili uweze kuona kipato chako kimeenda wapi. Kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mlezi na unataka kuwa na familia bora yenye mafanikio, ni lazima ujue jinsi ya kupanga bajeti. Habari njema ni kwamba leo katika Moyo wa Malezi tunaenda kukuonyesha njia tano rahisi kabisa, narudia, ambazo zitakusaidia kupanga bajeti ya familia. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu ufanye hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili ya familia yako. Kwa mawasiliano unaweza kupiga simu au kutuma ujumbe wa kawaida, ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0754579224. Karibu na tuanze. Mbinu ya kwanza, tambua mapato yako halisi. Kabla haujapanga bajeti, lazima kabisa utambue kwamba wewe una mapato yapi. Yaani mapato ninayozungumzia, nazungumzia mapato ambayo unafanya, labda unafanya kazi, unafanya biashara, pesa ambazo unaingiza kwa mwezi mzima, lazima utambue vyanzo vyake. Na vyanzo vile ambavyo utavipangia bajeti ni vile vyanzo ambavyo ni vya msingi, vyanzo ambavyo sio legelege, vyanzo ambavyo ni vya uhakika. Hivyo ndivyo unavipangia bajeti sasa ya familia kwa mwezi mzima. Ukitambua kwamba vyanzo vyako vya mapato ni vipi, inakuwa ni rahisi sana wewe kupanga bajeti. Na hapo itakusaidia kujua sasa kwamba una kiasi gani cha pesa, na hicho kiasi cha pesa sasa utakigawanya kwa mwezi wako mzima. Na hapo ukiwa unahakikisha kabisa unaangalia mambo ambayo ni ya msingi kabisa katika mwezi mzima. Mbinu ya pili, orodhesha mahitaji yote ya msingi. Badala ya kusema mahitaji ya nyumbani, hapana. Yaani nyambulisha, yani fafanua. Kwa mfano, unaanza unasema kwamba chakula kwa mwezi utatumia labda 200,000. Umeme labda utatumia 30,000. Maji 20,000. Hapo natolea mfano tu kwa sababu wewe ndio unajua kwenye mwezi mzima unatumia kiasi gani. Yaani kila gharama unaiorodhesha, unaiorodhesha. Ukishaorodhesha vile vitu vyote vya msingi, labda una kodi ya nyumba, ada za watoto, umeme, maji, chakula, vitu vile vya msingi vyote unaviorodhesha na unaweka kiasi chake cha pesa. Hapo sasa unakuja sasa kuangalia mwezi mzima unapata kiasi gani. Pesa ambazo unapata kwa mwezi mzima ndo sasa utazigawa vipande vipande. Ada za watoto mara nyingi zinalipwa kwa mwaka, lakini hakikisha weka bajeti yako ya kila mwezi, kila mwezi. Kwa mfano ada za watoto unalipa labda mtoto labda anasoma shule za English medium au mtoto anasoma shule za serikali, hapo ni wewe utaona. Ada yako labda kama ni milioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo utapanga kama ni milioni 1 kwa mwaka unaigawa mara 12. Lakini njia nzuri ni kugawa mara 10 ili ile miezi miwili ujipe kupumua. Kwa hiyo unapangilia hivyo, unaweka kidogo kidogo, unatunza, unaweka. Hapo kila mwezi ukitenga hiyo pesa itakurahisishia na hautaona pesa zako zimeenda wapi. Utaziona kabisa zimefanya kazi. Njia ya tatu, tengeneza mpango wa matumizi kwa kipaumbele. Yape mahitaji ya msingi kipaumbele. Kwa mfano, badala ya kwenda outing kila wiki, kwa sababu kujipa raha pia kwenye familia ni jambo la msingi sana tunasema, lakini badala ya kwenda out kila wiki, yani unatoka out kila wiki, zile pesa ambazo ungezitumia kutoka out kila wiki, ziweke kwenye mahitaji ya kipaumbele. Unaweza kuwa unatoka hata kwa mwezi mara moja, yani sio kila wiki. Kwa zile pesa ambazo ungetumia kila wiki, unaziweka kwenye mahitaji ya msingi. Yani mahitaji yale ya msingi ndio uyape kipaumbele. Kama wewe unafanya kazi na unatumia usafiri kwenda kazini, hakikisha hilo jukumu la nauli au pesa za usafiri unalipa kipaumbele, kwa sababu Bila kuwa na nauli hauwezi kwenda kazini. Kwa hiyo mahitaji yale ambayo ni kipaumbele chako lazima uyape umuhimu sana katika kupanga bajeti. Yaani uhakikishe kwenye bajeti hayo mambo hayakosi, yaani hayakosi pesa. Mwezi mzima hakikisha unajua kama ni nauli ya mwezi mzima ni shilingi ngapi, itenge na iweke hapo. Wewe unachukua tu na kwenda kazini. Hapo utafanikiwa. Hoja namba 4, weka akiba na mfuko wa dharura. Bajeti ambayo ni nzuri sio ile tu ya matumizi. Bajeti ambayo ni nzuri ni ile pia ambayo imehusisha mfuko wa akiba. Jiwekee utaratibu wa kuweka akiba kidogo kidogo. Yaani kwa mfano umeshapanga mahitaji yako yote ya msingi, pesa za watoto za ada, chakula, usafiri, umeme, maji. Umeshaweka mambo ambayo ni ya msingi tayari kwenye bajeti na unaona kuna fungu kidogo linabaki. Weka akiba. Mambo ya dharura hutokea, kunaweza kutokea ugonjwa, kunaweza kutokea wakati mwingine hata ukafukuzwa kazi. Kama ulikuwa umejiwekea akiba, akiba yako ndio inakuwa mwanzo wa kuanza biashara, mwanzo wa kukusaidia wewe kuinuka. Yaani hautakuwa tena na stress kwa sababu unakuwa una akiba ambayo inakusaidia. Akiba ni nzuri sana kwa mambo ya ghafla, kwa mambo ya dharura ambayo huwa yanatokea. Kuweka akiba ni kazi ngumu sana, lakini una uwezo wa kujitahidi kuweka kidogo kidogo. Mara nyingi kuweka kikubwa ndio huwa kinashindikana, lakini kuwa na nidhamu ya kuweka akiba kidogo kidogo kwa wakati wa dharura ambapo inaweza kutokea. Hoja namba 5, tathmini na rekebisha kila mwezi. Bajeti nzuri sio kwamba inakamilika tu mara moja, hapana. Yaani kila mara unahakikisha kwamba mnafanya tathmini kama familia na mnarekebisha pale ambapo mlikuwa mmekosea. Unaangalia ni wapi tulipokuwa tumekwama, ni wapi tulipokosea, mnarekebisha kwa pamoja. Hii inaleta faida sana pale ambapo mnakuwa mnakaa pamoja na kupanga bajeti na kurekebisha kwa pamoja. Inasaidia kuweka familia inakuwa na msingi na inakuwa na mshikamano. Na pia hii inasaidia kuleta njia ya uwazi kwa sababu kila kitu kinakuwa kiko wazi. Familia inakuwa inajua kabisa kwamba kuna bajeti tumeipanga na tumefuatilia hivi. Au hapa mahali tulikwama. Kama hapa tulikwama, ni mbinu gani sasa hii tutumie tuboreshe nini? Kama ni kwenye kuchapa kazi basi tuongeze bidii wapi? Inasaidia sana. Kumbuka, bajeti ni kama dira. Bila hiyo, familia inaweza ikapoteza mwelekeo. Familia inaweza ikapoteza kabisa mwelekeo kama familia haina dira. Lakini ukitumia vizuri bajeti inaweza kuleta mafanikio makubwa sana kwenye familia na ukashangaa kwamba kumbe ulikuwa unachelewa wapi. Fanya hivyo sasa, haujachelewa. Panga bajeti kwa ajili ya familia yako. Hakikisha unaweka mipango mizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha familia inakuwa ni familia yenye ustawi. Sio familia ambayo mwisho wa mwezi unaisha au mwisho mwezi unafika katikati familia inaanza kuchanganyikiwa, pesa hakuna na hazieleweki zimeenda wapi. Bila shaka umejifunza kitu kipya siku ya leo. Hivyo usiache kushare, usiache kulike na usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi ili uwe wa kwanza kupata dondoo za video zetu pale ambapo tunakuwa tuna upload video mpya. Asante sana kwa kuwa mmoja wa familia ya Moyo wa Malezi. Usiache kushare, kulike na kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi. Karibu sana tuweze kukutana tena kwenye video nyingine inayofuata. Asante na Mungu akubariki sana, akupe mwanga bora, akuwezeshe kupanga familia bora kwa ajili ya mafanikio ya familia yako. Asante, tukutane tena kwenye video nyingine inayofuata.